Raia wa manispaa ya Kalundu mjini Uvira wanatakiwa kutolipa maji mwezi huu wa saba baada ya changamoto waliopitia ya kupasuka kwa mirija inayoelekeza maji ndani ya manispaa hiyo wakati zilipokuwa zikiendeshwa kazi za ujenzi wa barabara ya taifa namba 5 mjini humo. Madai hayo yamejiri ndani ya barua iliyosainiwa na kiongozi wa vuguvugu la machozi ya raia mjini Uvira, ambayo ilitumwa kwa msimamizi wa kitengo cha maji eneo hilo, ambaye anashuhudiwa kutuma miswada ya idadi ya malipo kwa raia wa manispaa ya Kalundu ambao kwa mujibu wa vuguvugu la machozi ya raia hawakutumia maji hayo kwa muda wa takriban miezi miwili. Vuguvugu hilo limeomba miswada hiyo ya malipo kufutwa ili kujenga uaminifu kati ya idara ya usimamizi wa maji na wateja. Emmanuel Abed Pascal ni mratibu wa vuguvugu la machozi ya raia mjini Uvira.
Kwamba tumetosha barua ambayo tumeandikia mkuu kiongozi wa REJIDESO Uvira kulingana na tatizo ambayo imekwenda kuonekana na raia wa Uvira mwezi wa nne. Ni wakati ambapo matio yabo mu niveau ya monument en face, donc ancien bureau ya cité ya Uvira, mquartier Songo pale, ndipo kulikuwa matio zabo zenye zilizaka pasuka kulingana na ujenzi wa barabara ambao ulikuwa ukitengenezewa na hii shirika la ASK niko tunaanza barabara hapa ya namba 5 mjini Uvira. Ni kwamba ile tio wakati ilipopasuka iligharimu watu wa komini ya Kalundu presque certain au moins majorité yabo hawakuwa wanapata maya mzuri kulingana na mapane na kulingana pia na ukosefu wa maji mwiyo kata. Ila cha ajabu wakati tunakia gundua mwezi wa saba kuona mkuu kiongozi anatosha mafaktire ambazo zinaelekea wale watu ambao hawakunywa maji, na zaidi ya yote tunaona kama vile mafaktire zinaexagere mabei iko mingi sana. Ndio kwa maana sisi ambayo tuko machozi ya raia, shirika la kiraia machozi ya raia, tumeona kwamba ni vyema kumwandikia mkuu kiongozi, kwa sababu mtu anaweza akakosea na kufanya mambo ambayo haiko safi, ni mwanadamu pia naye anaweza putre. Ndio maana tulisema kuwa tumwandikie pour que quand même ajiresaisir na aweze kusupprimer ile mafacture zenye zilitoka zenye batu ba consommer maji hata toni moja hata ya maji. Ndio maana tukasaisir pia ma instance mbalimbali, notamment mairie, polisi, ANR pia na parquet, bakuwa courant que réellement batu ya commune ya Kalundu bakuwa servi na mai na mafacture batu balizipata, or mai kukuwa stable haikuwa abordable mbale batu bale bakaaji. Ndio tunalika population ya Uvira en particulier watu wa commune ya Kalundu bakuwe posé, kwa sababu ndio kuna fanya chama plaidoyer à leur faveur, na naweza kuwa makini resources ziko eko na pangikuwa yengine mainvestigation zaidi ya hayo utaendelea kuyafuatilia kwamba raia wa Uvira jikutanishe kabisa, iko muhali ya stabilité, asikie memizi accompagnement mashirika za kiraia ambazo sisi tunajitolea kwa wahanga ili kurudisha sauti ya mwananchi ipate kusikilika.